Il paraît que vous, vous aimez seulement les désordres. Inaona kuna watu kama wanamaliza miezi 3 hawaone kumutu mahali kufa na masasi, wanagonjwaga vifafu. Kuko watu benyi kama habakule kitu cha mutu cha bure banasikiaka ibisazi mu mutwe bibageze. Moi je ne comprends pas comment waburu umugabo uko mwanaume uko na mikono mbili na miguu mbili, hauko kajorite, unaenda tu naikala kule kupori, hauko FDLR. Tuko nasikilizana, hauko Mnyarwanda, unaenda kule kubilima. We ule magharibi rukuzuru kubebera omwe na panya hii na kuyaga na watu wanaiona. Wewe unakuya urukubebera mpaka sa unafurahi, unabaka mama wa watu, unaua mama wa watu, unabeba tena ukiba chief Masapiro Kobana, ukibi karto ya veli bala. Soyons quand même sérieux. Unatoka kule yulu kupori urukuzuru kubebera, unapita unapita juu ya kwenda iba karto ya veli bala. Hii nchi tutaifikishaga wapi bandugu wapenzi? Uko na migulu mbili na mikono mbili, hauko kajorite. Pla yako ni kupanga kuiba kikwembe sasa huyu mutate ufike mwake usiku uchibe. Chenye utapeleka kutora wanakupa 500 francs. Na weye uko sheri wa bie unasukiwa hivyo hapo kwa kumitingi yetu unachunga twendu anza andika na butelefone bwa butushe ati aro sheri ule kabisa ni sheria yako au uko naongea na Maimuna. Kuko vitu tunacheka kama vinaleta huzuni ndani yetu. Tshisekedi haiko ndugu yako. Chef d'état major hakuyui. Mufamie yenu amuya kwa kama tana nyumba 10 wa Kinshasa. Me tatete akili banaitosha banatiamo bibuibui, unakuya ti unaenda wa mtu Kibati, unakuya unaua mtu hapa kuneo, unarudia kwenye uko na weye uko mukaaji, chenye uko nacho besoin ni sécurité. Kama uko na shida, tuko na viongozi, fika kwa Bienda chef, mie niko na shida lakini ni hivi na hivi, unaweza nisemea. Anaenda kwa Jean-Claude chef de groupement, naye Jean-Claude anaenda kwa mwami, ikigakemuka kekukamata telefoni ongee na FDLR na FARDC na bazalendo bakwiye bauwe batu. Uko na shida, uko na kabutiki, njo alpha na omega, butaxe bunakushinda, wende ona Bienda. Mulilie, atuambie huyu mama ni mjane, ni maskini au iko hivi, tukupe tuama na haunani. Tuko na ile pouvoir na njo chenye chamili tuleteaga hapo. Sasa tutavifanyizia watu wenyewe watupatie habari. Kila siku tunafundisha watu. Penda nchi yako, penda jeshi, penda polisi, penda local defense, pana habari. Chunguza jirani yako ni nani. Uko na pima mandale, wale watu iko naongea nini? Murutuku, wale watu iko na kunya rutuku wanapanga nini? Kurobine wa kushotesha mai, sikiliza watu. Motari, beba mtu msikilize. Kukanisa unaikala na mtu msikilize, mchunguzane. Tunaelewana? Hatutapataga jeshi la kutia mlango kwa mlango, hatuwezi ipata. Hata na Etazini na New York hatuwezi pata jeshi ya kutia kwa kila mlango. Lakini raia kama inataka kujipatia amani ni sherti taipata. Na mutoke moboka. Hakuna siku tena FARDC itakuyaga hapo. Tumika ya kuwaza mtakula twa watu twa bure.
Mukemewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yengine shida yengine acha mimi nakuya Kiziba, wamama mlishatuletesha haya. Hivi vitu vya kutosha mamimba. Watoto mnakamata katoto mnakatia mukarto, mnakatia mubarabara. Mnahombesha territoire chefferie na bashefu. Biko natafuta fasi ya kutia bure mtoto. Mukemewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mnaenda vifanya kule shefu hakwage iko hapo. Mnamuitaga, mnamuonjeshaka. Je vous mets en garde. Mama Laetitia, mfanye nani programme, mutembelee ba mama mu village, mukuye ku territoire ibape mamwaye, uitishile ba comité ya ba mama, bilishaleta haya na huzuni sana. Kwa chef ya Mungu mu Bugamba ya pili binaleta haya. Kiziba de problème. Kiziba 1 kule chini problème. Kule kwa Pascal problème. Bale batoto mko na baua bako na problème na nyinyi. Mtu anaweza beba mimba inafika kwa miezi 6 njoo naitosha. Kama na Mungu naye alishakusinzia. Sasa kwenda baua mkufe mwende na yeye, mwende na bale batoto. En tout cas leo nilikuwa Mtanzania, nilimtazani na waambilisha ukweli. Rapport au Kiziba 1, Kiziba 2, Bugamba 1, Bugamba 2, mnatosha mamimba sana. Situation strep kila asubuhi watoto walilokotoa mkarto. Wengine mkialala, wengine wapi? C'est quoi le problème? Ba pasteur amfai tena kazi. Ni shida gani ba mama? Ni shida gani ba fille? C'est quoi le problème? Yengine shida ni vyo ba papa nabo balisha kwa mama maimuna. Rapport uko mupapa unaenda baka musika wa miaka 8. Uko ma Yesu na Maria kweli? Juzi papa moya wa miaka 50 wakamunasa yule akamusika ka miaka 12. Shida ni nini? Ni bangi mnavuta, ni rutuku? Njo kwa maana jua samo inawakaga sana, mvula inanyesha wakati yenye haingelinyeshaka, watu habana tena adabu, watoto hawajue wazazi, wazazi hawajue watoto, juu ya kufanya amaharangari makizila, vitu vyenye haviwezi fanyika leo watu wanavifanya. Sasa wandugu, na hawale wote wanaenda kwa kanisa siku ya Mungu, pengine bakafata na batampera abandi na basepake bakavuga indimi zitabaho, abandi na bakatolika, abandi na bamiziri mu église de réveil bwo tusiseme, bu église bwa bumanjanja bwo tusiseme, mutiko narara njara gisure motare mwe tunafunga ule chukude. Kuokoka na kumuitika Mungu, tunaacha chuki, tunapendana. Inawezekana hiyo? Jua nini chuki imechukua nafasi. Kama mtu unampenda mwenzako, hautakubali waende, usikie kama watamupie unyamanze, usikie watu wakimpangia vibaya unyamanze, utaenda utamwambia mbele ya wakati. Kama uko mama ambaye unamuogopa Mungu, utatosha mimba? Mubaba simupunguza kurutuku mama.
Tufanye exercice ya kukuwa naongelesha watoto wetu. Tena ninawaambia kila mara hiyo, tuwape muda, tuwasikilize, tuwapatie mashauri, kuko ejo hazaza hariho umwijima pe. Si rien ne se fait, si on ne fixe pas un programme sérieux, vitu ni hatari kabisa. So namalizia hapa. Ya violence hatutaki tuisikie tena. Serikali itatia mkazo na kifungo cha hatari mwenye atanaswa kwa zambi hizo.
Mkazo sana kuraia, population njo babose yetu, na population inapasha yua vyenye viko naendeka na vyenye haviendeke mchama, iko vile. Njo kwa maana mnaona administrateur anabajongelea kila mara na kuyaka.
Kinshasa haikuwa na kilio hapana. Tunaelewana? Wakati tunakufisha mtu hapa, Kinshasa hawajali kabisa. Est ya Kongo yote d'après Kinshasa ni Wanyarwanda. Ilitubaguaka, useme Kiswahili, useme Kinyarwanda, useme Kihunde, useme Kinande, useme nini, kama huko Est ya Kongo yeyote Kinshasa yeye inasema kama ni Wanyarwanda. Ile ndio inasababisha kila siku hapa kunakuwa mavita juu Kinshasa hayo ulie tupatie mabarabara, tupatie mai, tupatie umeme, tupatie mahopito, inatupatia bunduki tu juu tupigane. Na waza mwishaona kama hii vita iko sawa uchuruzi, wanachuruza ba Est du Congo, raia ya hapa ishakuwa kama ni biashara vya Kinshasa. Inaomba sasa kila mtu wa Est du Congo yeyote ajue kama inamuona naye afanye nguvu zote, afungule masikio yake, aelewe cha kufanya. Kama chama nasema hivi, kila mtu, kila Mkongomani, kabila ni nyingi sana Mkongo. Mesie kama chama hatuzione kama shida, au contraire tunaziona kama opportunité. Makabila zote za Kongo, olie chama izione kama shida, inaziona kama amahirwe. Tunaelewana? Juu kusema lugha yangu, kazaliwa yangu, lugha yangu, malangue maternelle. Baba na mama mwenye alizaliwa Masisi, mwenye alizaliwa Kalehe, mwenye alizaliwa hakusomaka, hayafika Goma, hajue hata Kiswahili hata kidogo. Yeye ni Kinyarwanda tu. Yeye ni Kihunde tu. Yeye ni Kinande tu. Haelewi kitu kingine. Ile lugha si shida. Juu ukimwona Rwanda hana hajua tena njia ya kwenda kule. Na mzazi yake alizaliwa hapa Kongo, alizaliwa Kongo na tate na generation yote yake iko hapa. Ule mtu kusema kama ni Mnyarwanda ni kudanganya. Inabidi sasa sisi wote tujue kama hii vita inatuona kama watoto wa Est du Congo. Tunasikilizana? Na tukishajua kama kubaguana ndio shida, ndio inasababisha vita za kila.
Jambo. Bamama muko? Asante sana, tunashukuru sana kwa kutupokea siku ya leo, tunasema merci beaucoup. Ila bamama tutafuta kumbushana tu neno mwe tunasemaka kila siku ya kwamba mama ni chumvi ya dunia. Ukapiga chakula yenye ndani chumvi, wanakwambiaka chakula haina nini? Haina utamu. Ukaingia munyumba mwenye muko ndani giza, wanasemaka humu munyumba muko nini? Giza. Yaani mama ni mwanga ya dunia. Mama ni chumvi ya ulimwengu. Mwanamke ni chumvi ya chama.
Na si wanatupatia ile priorité. Chama yetu imetupenda sie ba mama. Chama imeonyesha kama mama naye iko na nafasi, mama iko na neno ya kusema na anasikiliwa. Ile kujizarau tulikuwa tunazarauka zamani ilishaisha. Ni kusema kama ba mama ya Kiziba 1, na sie tusogee mbele, tusogee mbele, tujisimame hapo sawa vile ba mama, tuambie wengine kama na sie ba mama chama imefanya nini, imetukumbuka. Badada biko na basheri benye baliendaka mukizalendo. Kila siku mimi nawaambiaka mzalendo haiko adui, lakini aliendaka mkitu kenye hajui. Alikamataka silaha bila nini? Bila mafunzo. Lakini ukamshauria kama namupenda kikweli, umshaurie. Mwambie rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, wewe ndio upate kwanza nini? Mafunzo. Akishapata mafunzo, atabeba bunduki mchana, atabeba bunduki usiku na hakuna mwatafanya nini, atamuogopa. Jiulize maisha yenye mnaishi wa kujifichika manyumba mchana sai wanalala. Haezi tembea na bunduki sai a a. Na tukamwona pasai atafana sai gizi ni rai. Lakini kisha ina 19 anakamata bunduki. Juu ya nini? Hakupataka mafunzo. Mjikaze mfundishe babwana yenu wenye waliobaka bunduki bila mafunzo, bakaka yetu, bandugu yetu, baloko yetu, bakuwa yetu, bakuye wapate mafunzo. Akishapata mafunzo atabeba bunduki. Ba mama tunasikilizana? Badada tuko nasikia shiwe tuko na basheri bishakoshi. Tujikaze tuwafundishe. Kama unamupenda tu kweli, umufundishe, mwambie asogee kuchama, bampatie mafunzo. Kiziba 1 vive.